Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Anachinja mambuzi, anachinja manene.
Sikasema hapa.
Sasa yeye amesema kinachoonekana
Mm.
kwenye social networks anaonyesha kwamba ametumiwa paka akiwa studio, ametumiwa njiwa akiwa nyumbani.
Oh.
Dulla Makabila, hiyo hali ilikutisha kiasi gani, ama kwa sababu wewe ni fundi ukaona kama au sio kweli madrama yako?
Kwanza siwezi kuongopa cha kwanza. Alafu unajua ukishaona kinatumwa kitu mpaka unakiona manake kishafeli. Si unaelewa eh? Kwenye yale mambo kuna mwingine anasema tu labda mimi mambo yangu yaende tu yani. Afu kuna wale wakina sisi ambao bwana mimi kwanza najiweka sawa, afu ndo mambo yafanyeje?
Yeah.
Yaende. Ili wakitaka kunikwamisha wafanyeje? Washindwe. Ni kama mpira tu. Simba anatoa ongo bwana sisi tunataka tuwafunge Yanga. Fanya unavyoweza bwana, hela hii hapa. Tubebe wote tuwafunge. Afu Yanga anakuja anatoa hela anasema sikiza, chukua hii hela, sisi tunaweza wachezesha fair. Sijui unaelewa tofauti. Kwa hiyo ukiona mpaka kitu kinatumwa unakiona maana yake kimeshafeli. Mimi nilikuwa homu asubuhi naamka, mfugo nilikuwa nao mle ndani ni mbwa tu. Mimi nina mbwa tu. Kuna wale papi pamoja na wale German Shepherd. Kwa hiyo nilivyoamka dirishani nikakutana kwa na ule njiwa. Mimi wala sikushtuka, niliona kama ni kitu cha kuvichekesho tu. Kwa sababu kwa ule njiwa alivyo, kwanza njiwa hana afya cha kwanza. Anaonekana ajala. Ni njiwa ambaye kuja kwenyewe kalazimishwa, ila anajua kabisa ile nyumba anayoenda sio mtu mzuri yule. Sio ndio vizuri. Njiwa kaja, na hata hapa ninavyoongea na wewe, njiwa yupo kwangu. Njiwa nimemchukua, nimemwekea mchele, kala, kanywa maji. Kwa hiyo njiwa naye na natamba naye.
Unamfuga tena? Kwa hiyo yule njiwa anapokuja ndio mpaka unamuona anakuwa ameshafeli. Unakuwa unajua ametoka wapi.
Sijui, lakini njiwa anakuja muda ambao una migogoro. Si unanielewa? Kwa hiyo kiconnect dot.
Kwa hiyo muda wako unakuwa unamjua.
Unaona kweli.
Kwa hiyo na paka umemchukua unaishi naye?
Paka nimemwacha. Nisiwe muongo.
Eh.
Paka nimemwacha, lakini njiwa
Njiwa una plani naye gani mpaka umemchukua ukaamua
si analiwa. Yule anapata tu mwili uone. Nitapost instant na vumla na ugali. Mbona kitu cha kawaida? Njiwa yupo.
utapost?
Kwa maana hiyo nataka kuniambia shemeji yangu kwa Zai na yeye ni mshirikina kama wewe.
Mimi sijui hilo swala. Nimeshare kwa mashabiki zangu. Jamani, nimeamka asubuhi nimekuta njiwa mweusi. Kwanza kwa nini mweusi? Kwa nini asiwe njiwa tu rangi yote? Mweusi si mambo ya kutiana kiza. Mbona lulu lulu hujui mambo hayo?
Wanajuana. Soria Mpemba.
Aswa ndugu yangu, ulikuwa unaenda kutiwa weusi wewe.
Sasa
Usionekane.
I told you.
Na hizi sijui show za nini hivi na hizi kampeni zinakuja, yani ulikuwa ukosi.
kwa sababu unasikia Garabi, haya mambo huwezi kuamini mpaka akukute.
Kweli.
Mimi alitoka mtu Chalinze. No, sio Chalinze. Alitoka mtu Masasi. Kaja ana yale manani yale mastika ya kubandika kwenye ukuta. Sawa, ana 800,000 yangu ya advance. Nakumbuka ilikuwa nimetoa ile nyimbo ya utoto ile. Jamaa ananiambia Dulla, nimetumwa nikuletea advance, ngamba poa. Bwana ya nimesubiri ile hela. Nimeita madansa, naambia nyinyi chezeni wanangu, nikimaliza na watoa. Basi uhakika 800,000 nakuja. Mwamba anafika Ubungo. Ananiambia Dulla, kuna mtu hapa nilimpitia, lakini kule bwana kuna mzozo, kuna viongozi wanataka aje Msaga Sumu, wengine wanasema aje Sholo Mwamba. Nikamwambia lakini mpaka hayo makaratasi si niko mimi, manake inakuwaje anakuwa mtu mwingine? Uone sasa vile vitu vilivyokuwa kiboko. Haraka haraka sikuwa na hiyo akili kabisa. Mwanangu ule jamaa yuko Dar es Salaam, lakini kachukua hoteli, pesa yangu hajanifikishia. Kaka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mimi nikainuka. Pamoja nilikuwa sina taira. Mwanangu mimi nainuka, naenda zangu Magomeni Kagera, kuna bla zangu pale nikaongea naye. Nazi zenyewe nimenunuliwa na mama yake yule mganga. Mwanangu sina hela, lakini kamchukulieni nazi zake mbili. Zile nazi mbili zilipopigwa zote zikafunika ngambo ya kuloga kiboko. Nazi zote zilifunika pale. Zikafuatwa nyingine nne.
Kwenye zile 4 ilifunuka hiyo.
Moja.
Mshikaji anapiga simu usiku saa 8. Ananiambia Dulla, nielekeze ulipo. Nataka nikuletee hela sasa hivi. Nikamwambia bro, saa 8 uje. Akaniambia Dulla, nielekeze. Asubuhi natakiwa nirudi kule tena, kuna matangazo ya redio nikasimamie. Mwamba ananileta mimi hela usiku tena, tumekutana, nilikuwa nakaaga, nakumbuka ilikuwa sala sala. Juu hivi tunakutana stendi. Jamaa ananisainisha ananipa hela yangu. Ndio maana mambo yakiongelewa yule diva na wachola anajua kila kitu. Mimi sio kama naongea utani. Yule mwanga kabisa, yaani yule bado kupaa. Mimi nakwambia, yani hivi hivi tunavyoviongea, mwenzenu anaelewa vitu vyote. Hapa natamani nirekebishe lakini anaogopa kamera. Tungekuwa mna kamera.
Dulla unikome. Sijui, mimi nimeimba.
Jamani, wewe ni kiasi gani unaamini kwenye ushirikina? Dulla kwa jinsi ambavyo anatueleza ni kwamba ni mtu ambaye anaamini sana kwenye hayo mambo, na pengine kuna mtu ambaye unaweza kumuona Dulla ni mtu wa ajabu, lakini yeye yupo kwenye hiyo imani. Na hivi Dulla miaka mingapi sasa hivi?
Miaka. Unataka kunikosesha warembo sasa.
Umefika miaka 30?
Unataka kunikosesha warembo.
No, umeshafika una miaka
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one,